Harakati za Bongo.
Ili kuhakikisha kwamba wigo wako unakuwa mkubwa zaidi, umeshaandaa kazi zote za kuchanganya labda ladha tofauti, kufanya kazi na wa Nigeria, kufanya kazi na watu wa nchi tofauti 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 na Tanzania?
Yaani mimi sijui na akili za tofauti, sijui kutokana na rangi yangu. Sikuwahi kufikiria wala sijawahi kufikiria kufanya kazi na mtu wa Nigeria wala Ghana. Sijawahi kufikiria. Sijafikiria kufanya kazi na mtu wa Nigeria wala Ghana. Ila nafikiria kufanya kazi ya dunia. Nani wanafanya kazi za duniani? So Afrika. Umefahamu? Na hizo processes zipo na kuna uwezekano mwezi wa pili nikafanya kazi hiyo, namshukuru Mungu. Kwa sababu process zimeanza muda mrefu toka mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 12 kuna uwezekano vitu vikawa done done. Na ukifanya kitu kinastua. Kwa sababu ukitaka kulijua hilo, juzi Wema katoa movie na Van Vicker. Watu kama hawashughuliki unajua. Van Vicker ashaye kujaga hapa zamani akifanya movie na Proin. Watu kama hawashughuliki unajua. Sawa, tuliwahi kushughulika ile movie ya marehemu Steven Charles Kanumba, alifanyaga na Ramsey Nouah kwa sababu ndio ilikuwa first unajua. Kama tulivyoshughulika Dar to Lagos. Sasa kitu cha mwanzo ndio kinastuaga watu. So mimi kwa nini sio wa mwanzo kufanya kazi na mtu wa duniani?
Kwa tutegemee kazi ya nje kabisa. Sawa, hebu sasa tu unawaambia nini mashabiki wa Gabo Zigamba?
Bwana, mashabiki wangu au ambao watu sio, ambao wengine sio mashabiki wangu, wasiendelee kujuta kunifahamu mimi. Kwa sababu nawahakikishia kwamba hawatajuta. Umenifahamu vizuri. Sababu mimi ni mtu wa watu, mimi sio mtu wa kujikweza, mimi sio mtu wa makuu, unajua. Mimi sio mtu wa kila mtu, ila ni mtu wa watu, mtu kuntu, mtu mwenye utu na love.
Hivyo vina.
Wala si mpumbavu yani, umeelewa?
Harakati za Bongo.
Yo.